Ni siku ya Jumamosi ambapo ninaamini ya kwamba mtazamaji wangu, Mwenyezi Mungu ameweza kukuamsha vizuri, ameweza kukubariki na akaweza kufanya siku ya leo ikawa ni ile ambayo itakuwa ni ya baraka kwako. Ninakuomba ukaweze kuamini hilo na litaweza kutendeka juu ya maisha yako. Basi ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel akaweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambayo ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambayo tutaweza kubarikiwa vilivyo. Karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka.
Hujambo mtazamaji wangu na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Somo la leo tutalitoa katika kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 14 hadi huo wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kukusahau, lakini mimi sitakusahau. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalipa jina lako sifa siku ya leo. Asante kwa sababu ya kutuleta pamoja mimi na mtazamaji wangu tukaweze kuwaza kwa pamoja neno lako siku ya leo. Asante kwa sababu utazungumza nasi, kwa sababu sisi tuko tayari kusikiza kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mtazamaji wangu, na kukaribisha mara tena siku ya leo tukaweze kuwaza kwa pamoja neno la Bwana ambalo tumeweza kulisoma katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 14 hadi wa 15. Ujumbe mkuu siku ya leo ni ya kwamba Mungu hajakusahau na Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Unaweza kuniuliza ya kwamba ama kujiuliza ya kwamba katika yale mambo yote nimeyapitia, katika mapito magumu ambayo nimeyapitia katika maisha yako, unaweza kujiuliza ukweli Mungu yuko pamoja nami? Na jibu asubuhi na siku ya leo ni ya kwamba ndiyo, Mungu yuko pamoja nawe. Hawezi kukuacha na hawezi kukusahau. Tumesoma katika neno la Mungu na Biblia imesema ya kwamba wana wa Sayuni walifika mahali na wakasema Mungu ametuacha na amewasahau. Lakini Bwana akaingilia mawazo yao, akaingilia mazungumzo yao na akawauliza ya kwamba je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata hawezi asimhurumie mwana wa tumbo lake? Na wakiwa bado kumjibu, akajibu ndio, ya kwamba hawa wanadamu, mwanadamu anaweza kukuacha, mama yako anaweza kukusahau, baba yako anaweza kukusahau, ndugu zako wanaweza kukusahau. Ni familia nyingi sana ambao wakati kama huu hawana amani na hawapendani. Ndugu anamwinukia ndugu kwa sababu ya mali. Huenda baba yenu aliweza kufariki, ile mali aliweza kuacha pale kama shamba, mnaweza kuuana kwa sababu ya hiyo mali. Ndugu anainuka anakata ndugu yake kwa sababu ya mali, kwa sababu ya shamba, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya vitu ambavyo ni vya dunia hii. Wanaweza kusahau, lakini thibitisho asubuhi ya leo ni ya kwamba Mungu hawezi kutusahau. Hivyo basi, kama vile tumesoma hapa, Mungu ameweza kuwajibu na akawaambia hata kama wale wanaweza kusahau, huyo ndugu yako anaweza kukusahau, Huyo bwana wako anaweza kukusahau, huyo bibi yako anaweza kusahau yale matendo mazuri umeweza kumtendea. Watu wa familia yako wanaweza kukusahau. Huenda walikuwa wanawapenda kwa sababu mlikuwa na mali. Umefutwa kazi ukarejea pale nyumbani. Wameanza kuwaona ya kwamba nyinyi ni mzigo katika ile familia. Wamesahau yale mazuri uliweza kutenda. Lakini Bwana anasema ya kwamba yeye hawezi kukusahau. Katika hiyo hali ulio nayo, usione ya kwamba Mungu amekuacha, usione ya kwamba Mungu amekusahau. Dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, Mungu yuko pamoja nawe, hawezi kukuacha katika ile hali, yuko pamoja nawe. Mstari huo wa 15 ukisha inasema ya kwamba naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Hiyo ni hakikisho. Hata kama yale mambo mengine yote hayataweza kutimia, neno la Mungu na alichosema yeye atakifanya. Biblia inasema kwamba he is not a man that he can lie. Yeye si mwanadamu aweze kudanganya. Kama ameweza kusema ya kwamba hata kusahau wewe, atakuwa pamoja nawe. Ni wewe uamini ya kwamba he is with you. Uamini ya kwamba hajakusahau. Lakini mara nyingi kwa sababu tunaona ni kama Mungu ametusahau kupitia kwa zile changamoto ambazo tunapitia, ndio maana tunajipata ya kwamba tumeenda kutafuta njia mbadala tukaweze kuona kama tutasaidika katika maisha haya. Umeweza kwenda kutafuta msaada mahali fulani, na maybe huo msaada ndio utakuletea shida ya maisha katika maisha yako. Ni vizuri tujue hakika kwamba hata kama wenzetu wataweza kutuacha, hata kama wenzetu wataweza kutusahau, hata kama watu wetu wa familia wataweza kutusahau, Mungu hajaweza kutusahau. Hiyo hali unaona ya kwamba ni kama ni hali ya kukumaliza, ni kama ni hali ambayo Mungu hayuko pamoja nao. He is watching, he is there with you, he is ready to help you. Atakusaidia katika ile hali. Mama yangu, usione ya kwamba mambo vile yanaenda ni kama katika hiyo familia hautaweza kupata amani katika maisha yako yote. Napenda kukuletea habari njema ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, ataweza na hata kukusaidia kwa sababu hajaweza kukusahau. Hawa waliona ya kwamba Mungu amewasahau. Huenda ni kwa ajili ya mapito walipitia, huenda ni kwa ajili ya changamoto walizokuwa nazo, lakini Mungu akazungumza na wao na akawaambia ya kwamba mama anaweza kumsahau mtoto wake anayemnyonyesha. Na ni ukweli, ni mara nyingi sana unapata habari ya kwamba kuna mtoto ameokotwa mahali, msichana ama mama amezaa mtoto na akamwacha. Huenda ni changamoto nyingi, lakini huyo huenda si kupenda kwake, lakini huyo amemwacha huyo mtoto. Neno la Mungu linasema kweli ya kwamba tunaweza kusahau kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini Mungu hawezi kukusahau na hataweza kukuacha. Na katika mapito yako atapita pamoja nawe, atakutia nguvu, ataendelea kukusaidia, ataendelea kukupa kuendelea na upya huu wa uzima, kwa sababu yuko pamoja nawe. Anaahidi ya kwamba lakini mimi sitakusahau wewe. And he is talking to you. Anakuzungumzia asubuhi ya leo ya kwamba yeye hawezi kukusahau. Usione ya kwamba magonjwa ambayo yamekupata, umepata kutibiwa, una miaka 10, una miaka nyingi ukiweza kupata dawa, lakini unaona ya kwamba ni kama Mungu alinisahau, nitakaa katika hii hali mpaka lini? Mungu yuko pamoja nawe. Anazungumza asubuhi ya leo na wewe kukutia nguvu na kuarifu ya kwamba he is with you, hawezi kukuacha. Na ni vizuri tukaweze kuona ya kwamba kwa sababu yuko pamoja nasi, sisi tukae tukimwamini huyu Mungu. Kwa sababu yuko pamoja nasi, watoto wangu watarudi shule, watasoma. Kuna utata wakati huu. Next week shule zinafunguliwa. Ukiangalia nyuma, ukiangalia mbele, ukiangalia pande zote, unaona ya kwamba ni kama hakuna msaada wako wa kupeleka watoto wako shule. Ukiangalia kila upande, ukililia ndugu zako, ukienda kwa yeyote, unaona hakika kwamba hakuna msaada. Mungu hawezi kukusahau. Atakupa njia ambayo utaipitia, utaweza kufanikiwa Chako tu ni kuja mbele zake na kumwambia asante, kwa sababu niliona haitawezekana, lakini imewezekana. Ni vizuri tumwamini huyu Mungu ya kwamba katika hali zote yuko pamoja nasi, hajaweza kutusahau, na tuamini ya kwamba wakati tukifanya hatua hata moja, tusiifanye bila huyu Mungu. Tufanye kwa uwezo wa Mungu, tufanye kwa imani, tukijua hakika ya kwamba He is with us, hajatusahau. Bwana na akubariki wakati unaendelea kutafakari neno lake, kujua hakika kwamba ako pamoja nawe, ataweza kukuongoza kwa hatua zako, naye atakupa unachokihitaji katika maisha haya, kwa sababu ametuahidi ya kwamba hataweza kutuacha kama yatima. Ataweza kuongoza hatua zetu, ataweza kutusaidia katika hali zetu zote, nasi tutabaki kushukuru huyu Mungu kwa sababu ako pamoja nasi, hajatusahau. Utabaki kusema ni asante kwake. Usiweze kusahau akikuvusha katika hilo jaribu, akikuweza kukuongoza katika hiyo hatua, unaona ya kwamba unainua mguu wako na hujui utakanyaga wapi. Akimaliza kukuongoza, usisahau kumshukuru. Bwana na akubariki sana mtazamaji wangu, na neno hili likaweze kuchochea moyo wako, ukaweze kuona kuna haja ya kumtumainia huyu Mungu, kwa sababu yeye hajaweza kutuacha. Wanadamu wanaweza kutusahau, lakini Mungu hawezi kutusahau. Bwana na akubariki anapolibariki neno lake. Amina. Tunakushukuru Baba Mungu ni kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu umeweza kutukumbusha ya kwamba hujatusahau. Changamoto tuko nazo katika maisha yetu, changamoto zipo katika familia zetu, changamoto zipo katika ulezi. Tunakuomba Mungu Mwenyezi ukaweze kuzidi kutukumbusha kwa mioyo yetu ya kwamba wewe uko pamoja nasi, hujatusahau na uweze kutuacha. Bwana, jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, kwa maana wewe ni Mungu na Mungu pamoja nasi. Utusaidie na neema yako ikazidi kututosha. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusadiki. Amen. God bless you.
Ni kweli kabisa, mtumishi wa Mungu, mahali ambapo umeweza kutazama ukiwa Mwenyezi Mungu hajakuacha kamwe na hawezi akakuacha. Wewe usipomwacha Mwenyezi Mungu hawezi akakuachilia. Kumbuka ya kwamba mwanamke anaweza kumsahau mtoto ambaye aliweza kumzaa, akamsahau vizuri sana na akasahau mambo yake, lakini Mwenyezi Mungu hawezi akafanya hilo na hawezi akakusahau. Na kama hawezi akakusahau, endelea na kuamini ya kwamba na kujua ya kwamba hawezi akakuacha kamwe. Mungu hajakuacha na hawezi akakuacha. Hata yale ambayo unaweza kuwa unayaona ni magumu kwako, Mwenyezi Mungu hajakuacha, bado yuko pamoja nawe. Katika ile safari ambayo umeweza kutembea, unasema ya kwamba nimeomba ili huu mwaka Mungu akaweze kunikumbuka, atakukumbuka. Anaona yale yote ambayo uliweza kupitia mwaka uliopita. Anaona zile safari ambazo uliweza kutembea, yale maofisi ambayo uliweza kuingia ni kwa sababu ya kutafuta kazi. Anaona yale ambayo unapitia ni kwa sababu hata na ya kutafuta karo. Hayo yote anayajua, anayaona. Unaweza kuwa ni mjane, unaweza kuwa ni mtoto yatima. Mungu anajua yote mnapitia na hajawaacha kamwe. Bado ni yeye huwa anawapea neema na pia kuwabariki na nguvu ambazo huwa mnajipata ya kwamba mmeweza kushinda lile jaribu ambalo lilikuwa mbele zenu. Endeleeni na kujua ya kwamba hajawaacha na hawezi akawaacha kamwe. Ninajua kuna wengine ambao mnajiandaa kwa sababu ya kwenda katika ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, Mungu akawe pamoja nanyi na pia Mungu akaweze kuwabariki. Shalom.